Sifa na utukufu ni kwa Yahawa Bahashem Yahwashai Bahashem Laka Hakadashi, ambapo Yahawa ni jina la mnayemwita Mungu bila kujua jina lake anaitwa Yahawa, ambayo inamaanisha aliyeko au tunasema mzee wa siku. Bahashem ni kwa jina la Yahawashai, ni mnayemwita Yesu Kristo bila kujua jina lake anaitwa Yahawashai kwa lugha ya zamani ya Kiebrania. Bahashem ni kwa jina la Lakaha Kadashi ni jina la Roho Mtakatifu. Haya ndio majina ambayo tulipewa ili tupate ukombozi kutoka kwayo. Na siku tunazoishi sasa hivi, mfano utaenda kulazimishwa wewe na watoto wako, mtalazimishwa mpokee chanjo, wewe na watoto wako mtachukuliwa, mtapelekwa gerezani kwa kukataa chanjo au kukataa alama ya mnyama. Ukiwa huko utaita jina la Yahawa Bahashem Yahawashai. Ukiita Jesus Christ Mungu, hautaokolewa. Kwa hiyo unatakiwa kusema Yahawa Bahashem Yahawashai kama babu zako walivyokuwa wanamuita, ambao babu zako ni wana wa Israeli. Unaona, ambapo injili yetu inahusiana na toba kwa makabila 12 ya Israeli, ambao makabila 12 sasa hivi ni mnaoita Maniga, Wahindi wekundu na Malatino, au tunasema Manativo America na Latinos, watu wa Haiti. Hayo ndio makabila 12 ya Israeli, au kwa maana rahisi wale watu waliochukuliwa kutoka Afrika wakapelekwa utumwani kuwatumikia wazungu huko, wakapelekwa utumwani kuwatumikia wazungu huko, na mpaka leo bado wanaishi katika nchi ya ugeni. Hawa watumwa au hawa wajukuu wa watumwa ndio wana wa Israeli. Na kwa nini tulienda utumwani? Tulienda utumwani kwa sababu hizo ni laana za sheria. Lakini hivi ninavyoongea na wewe, tunaona hata mtu ambaye huwa haendi kanisani anajua kabisa tunaishi siku za mwisho, kwa sababu ya hiki kitu kinaitwa corona, magonjwa mbalimbali, ajenda mbalimbali ambazo wazungu wanapush, ambao wazungu ni watoto wa Esau kama kila siku ninavyosema, ambaye Esau ni pacha wake Yakobo, ambaye aliuza uzalio wake wa kwanza kwa mbegu za dengu, kwa mchuzi wa dengu. Na kutoka hapo Biblia inakwambia Mungu alimkataa, japokuwa alilia kwa uchungu sana, lakini Mungu alimkataa. Sasa hawa watoto wa Esau ambao ni watu wanaokaa katika maposition makubwa huko, wanakaa katika maviti makubwa huko, wana control serikali zote hapa duniani kwa kupitia mlango wa nyuma. Tunawaita wasio haki. Unaona? Na ukienda kusoma kwenye kitabu cha Ayubu 9:24, Biblia inakwambia dunia imepewa mikononi mwa wasio haki. Kinyume cha watu wengi wanavyoamini kwamba rais wa Marekani ndio mtu mkubwa hapa duniani. Kuna watu, kuna familia 13 ndio zinaiongoza hii dunia, akiwemo the Rockefeller na Rothschild. Hizo ndio familia kubwa kuliko zote. Madini yote wanachukua wao, na ndio maana rais wa Marekani hawezi akasimama akasema kitu ambacho anajisikia yeye. Wao ndio wanamwambia aseme nini, wao ndio wanaamua nani awe rais Marekani. Unaona? Wao ndio wanaamua nani awe rais Marekani na vitu kama hivyo. Unaona? Kwa hiyo kwa sasa hivi huu utawala ni utawala wa Esau au wanaojiita wazungu. Ndio maana Biblia inakwambia Esau alizaliwa mwekundu. Wao wanajisema ni weupe, wanajisema ni weupe ili wakimbie tu kutoka kwenye uhalisia wao, kwa sababu hawataki kuitwa jina la Esau. Ndio maana ukienda kwenye Biblia wa Thesalonike wa pili 2, Biblia inakwambia yule mwana wa uasi atafunuliwa. Kwa nini? Kwa sababu amejificha. Amejificha kwa majina ya kwamba wa Australia, amejificha kwa majina ya kwamba ni watu wa Argentina, amejificha kwa majina kwamba ni watu wa Britain, amejificha kwa majina kwamba ni watu wa Russia, amejificha kwa mwamvuli wa Ukristo, amejificha kwa mwamvuli wa Roman Catholic. Lakini hizi siku za mwisho kupitia mitume na manabii wake ambao wamekuja kwa kitu kinaitwa reincarnation. Na huko kanisani wanawafundisha ukifa ndio unaenda kuzimu, sijui unachomwa huko. Kuna kitu kinaitwa reincarnation. Hukumu zote zinafanyika hapa duniani. Ndio maana unaona kuna watoto wanazaliwa hawana miguu, watoto wanazaliwa miguu yao hivyo hivyo, watoto wanazaliwa vichwa vikubwa, au wewe unapata ugonjwa wa moyo unakufa. Hizo zote ni hukumu, hukumu zote zinafanyika hapa duniani. Au leo tu nimekutana na watoto hapo wanaomba chakula, hawana chakula, hawana shilingi 100 ya kula. Hiyo ni nini? Unaona hayo ni mapenzi, hiyo ni hukumu kutoka kwa Yahawa Bahashem Yahawashai.
Kwa hiyo huyu mwana wa kuasi ambaye anaitwa Esau Edom, au kwa leo anajiita wazungu, apate kufunuliwa, na ameshafunuliwa. Ndio maana hata wewe unaweza kuelewa. Ndio maana hata wewe ambaye umeishia darasa la 7 unaweza kuelewa hii elimu. Ndio maana hata wewe ambaye umemaliza chuo kikuu cha huku nchi za tatu, nchi za kimaskini, unaweza kujua kwamba aha, yule mwasi aliyeongelewa kwenye Biblia au yule mpinga Kristo, lile taifa ambalo litakuwa kinyume na wana wa Israeli wanaitwa watoto wa Esau, ambao kwa leo ni wanajiita wazungu. Unaona? Kwa hiyo huyu jamaa amefunuliwa. Unaona, huyu jamaa amefunuliwa. Na kwa kufunuliwa kwake ule mwisho umewadia. Unaona? Kwa kufunuliwa kwake ule mwisho umewadia. Kwa kufunuliwa kwake ule mwisho umekuja. Unaona, kwa kufunuliwa kwake ule mwisho umekuja. Ambao sasa ndo tunaishi kwenye mwisho wa dunia. Ndio maana unaona Biblia inakwambia enyi mbingu furahini kwa kuwa shetani na ibilisi ametupwa kwenu akijua kwamba ana wakati mfupi. Ndio maana unaona sasa hivi wanaharakisha na mambo ya chanjo, wanaharakisha kuleta chanjo nyingine, wanaharakisha kutupa magonjwa mengine, kwa sababu magonjwa kila mtu anajua, kila mtu ambaye ana simu anajua magonjwa haya yametengenezwa. Yametengenezwa kwa nini? Yametengenezwa ili kupush agenda, alama ya mnyama. Na moja kati ya nabii ambazo zinaonyesha mwisho umewadia ni alama ya mnyama. Unaona kuna matetemeko, unaona kuna matetesi ya vita. Unaona hii injili inahubiriwa katika pande kuu za dunia. Kila siku unasikia kuhusiana na Waisraeli weusi. Kila siku unasikia Marekani tupo tunahubiri. Kila siku unasikia mambo haya. Kila siku unasikia matetesi na kwa matetesi. Huu ndio ule mwisho wa dunia. Na ukichukua alama ya mnyama hakika utakufa. Hiyo dhambi haina kutubia. Ndio maana unatakiwa uelewe na uwe serious katika haya mambo. Sio unaruka huku na huku kama njiwa. Unatakiwa ukae chini, utulie, ule neno la Mungu, ili hiyo siku ikifika isikukute uko na matetesi tetesi, kwa sababu utakutana na labda na vitisho vya kifo, utakutana na vitisho vya kushinda njaa. Kuna wengine wetu hapa hawezi kushinda njaa hata masaa 6. Akishinda njaa masaa 6 anaanza kusikia kama kuna watu wanamuongelesha masikioni. Na Biblia inakwambia huwezi ukaishi kwa mkate tu, bali kila neno litokalo kinywani mwako, neno la Mungu. Watakuja kwako, watamchukua mtoto wako, wanamwambia tunamuua mtoto wako kama hutaki kuchukua hii alama ya mnyama. Na sasa hivi wameanza na chanjo. Je, utawaruhusu wafanye hivyo au utafanya nini? Kwa hiyo twende kwenye moja kwanza, nianze na Ufunuo wa Yohana 12:12. Ufunuo wa Yohana 12:12 nakwambia, kwa hiyo shangilieni enyi mbingu nanyi mkaao humo, wale wa nchi na bahari, kwa maana yule ibilisi ameshuka kwenu mwenye ghadhabu nyingi, akijua ya kuwa ana wakati mchache. Na huyu ibilisi anayeongelewa hapa sio lile dude wanakuambia lipo huko kuzimu. Unaona, sijui lilitupwa hapa duniani alafu linajua. Huyu ibilisi anayeongelewa hapa, hilo neno ibilisi linamaanisha ni mdanganyifu. Huyu mdanganyifu huyu ni nani? Esau, au kwa leo wanaojiita wazungu. Wameudanganya ulimwengu wote, wakauambia ulimwengu wote kwamba wao ndio wateule, wakauambia ulimwengu wote kwamba wao ndio wana wa Israeli, wakawaambia ulimwengu wote kwamba hakuna Mungu, kuna kitu kinaitwa evolution, kwamba sisi tulitoka kwa manyani na kila mtu hapo duniani anaamini. Wakaudanganya ulimwengu kupitia sayansi na teknolojia, wakatengeneza masilaha makubwa, wakawafanya kila mtu akawaogopa hapa duniani. Unaona, huyo ndio ibilisi na mdanganyifu. Wakabadilisha historia. Unaona, kwenye kila historia watu wakubwa huko kwenye historia ni wao tu. Unaona, kuna kitu kinaitwa iconoclasm. Unaona, imeandikwa kwenye kitabu cha Makabayo kwamba walianza kujichora picha zao wenyewe. Ukaenda kuangalia Musa, Musa ni mweupe. Ukaenda kumwangalia Haruni, Haruni ni mweupe. Ukaenda kuangalia manabii wote ni weupe. Hiyo ndio tunaita dhambi ya kukufuru Roho Mtakatifu, dhambi ya upinga Kristo. Unaona? Kwa hiyo huyu ili ibilisi, ibilisi ni mtu na shetani ni mtu, au kwa Kiingereza tunasema ni physical counterpart. Unaona, anakuambia kwa maana yule ibilisi ameshuka kwenu mwenye ghadhabu nyingi, akijua kuwa yu wakati mchache. Unaona? Na wakati wake mchache tunaenda kuangalia kwenye kitabu cha Mathayo 24. Mathayo 24 nitaanzia mstari wa kwanza kabisa, alafu nitasoma.
ili uangalie matukio ambayo yatatokea hizi siku za mwisho. Yesu aliyataja yote na aliyataja katika mlolongo maalum. Kitaanza kipi, kitakuja kipi, kitaanza kipi, mpaka yeye atakapokuja katika mawingu. Na yale mawingu tunaita ni pepo za kisulisuli. Sababu kuna watu wengi huko kanisani wanadhani kwamba malaika wanapaa na mabawa. Malaika wana mabawa lakini hawapai na mabawa. Malaika wanapaa na vyombo vya anga. Kama vile tunavyomuona Esau ana vyombo vya anga, na kule mbinguni wana vyombo vya anga, tunaviita chariot. Tunaita the chariot of Yahweh Hashem Yahushai. Kwenye Biblia kuna majina mengi au wingu. Ukienda kipindi wana wa Israeli wanatoka nyika, wanatoka Misri, kuna wingu lilikuwa linawatangulia mbele au nguzo ya moto. Ndio hizo pepo za kisulisuli. Ni aina ya teknolojia ya mbinguni ambayo ina uwezo kuliko teknolojia tulionayo sasa hivi. Kwa hiyo hii ni Mathayo 24 tanzia mstari wa kwanza nakwambia, Yahawashi akaenda zake akatoka hekaluni, wanafunzi wake wakamwendea ili kumuonyesha majengo ya hekalu. Naye akajibu akawaambia, hamyaoni haya yote? Amini nawaambieni, halitasalia hapa jiwe juu ya jiwe ambalo halitabomoshwa. Kwa hiyo hii tunaenda kwenye uharibifu wa Yerusalemu ambapo ulikwisha kutokea. Turudi kwenye, nasema ni mwaka 70 toka Yesu azaliwe. Unaona? Ni mwaka 70 toka Yesu azaliwe. Kwa hiyo huu uharibifu ulitokea hapo. Unaona? Huu uharibifu ulitokea hapo mwaka 70 toka Yesu azaliwe. Unaona? Hapo ndipo wazungu waliangusha wana wa Israeli, wakajisimika wao kama wateule. Anakwambia naye akajibu akawaambia, hamyaoni haya yote? Amini nawaambieni, halitasalia hapa jiwe juu ya jiwe ambalo halitabomoshwa. Hata alipokuwa ameketi katika mlima Mizeituni, wanafunzi wake wakamwendea kwa faragha wakisema, tuambie, mambo haya yatakuwa lini, naye ni nini dalili ya kuja kwako na ya mwisho wa dunia? Kwa hiyo hata kama sisi tunavyojiuliza sasa hivi, na wanafunzi walikuwa wanajiuliza vile vile kwamba nini dalili ya kuja kwako na ya mwisho wa dunia, kama wewe na mimi tunavyojiuliza. Na ndo nipo kukuambia na kukusomea hapa sasa, sio kukusomea, tunakukuelezea kwamba nini mwisho wa dunia. Anakwambia Yesu akajibu akawaambia, angalieni mtu asiwadanganye, kwa sababu wengi watakuja kwa jina langu. Hiyo imeshatokea wakati wote. Dunia nzima sasa hivi, karibu dunia nzima sasa hivi kuna makanisa. Karibu dunia nzima sasa hivi kuna wachungaji wanafanya miujiza na kila kitu. Wanakwambia wao wamekuja kwa jina la Masihi, lakini ukiwauliza vizuri hata jina la Masihi lenyewe hawalijui, ambalo ni Yahweh Bahashem Yahawashi. Wanafanya miujiza kupitia mlango wa kushoto. Ndio maana unatakiwa uelewe kwenye Biblia kikubwa sio miujiza. Kwenye Biblia kikubwa ni wokovu na toba. Unaweza ukafanya miujiza yote hapa duniani lakini usiokoke au usiokolewe. Ndio maana Yahawashi alikuwa anawaambia wanafunzi wake walipotoka kufanya ile miujiza, akamwambia msifurahi kwa sababu pepo wanawatii, lakini furahini kwa sababu majina yenu yameandikwa katika kitabu cha uzima. Hiyo inamaanisha kwamba toba ni muhimu kuliko miujiza unayoiona. Na shetani pia naye, hata Biblia inaendelea kukuambia shetani ana uwezo wa kujibadilisha na kuwa kama malaika wa nuru. Hiyo inamaanisha nini? Inamaanisha kwamba shetani anaweza akafanya mambo yote ambayo yanafanywa na malaika wa nuru, ikiwemo miujiza. Na unapoambiwa kwamba majina yenu yameandikwa katika kitabu cha uzima, hiyo inamaanisha hiyo ni toba. Toba yenu imekubaliwa. Toba yako inakubaliwa pale unapofundishwa Biblia kwa usahihi, pale unapoambiwa jina la Mungu ni nani, ambaye ni Yahweh Bahashem Yahawashi, pale unapoambiwa Yesu atakujaje, Yesu atakuja vipi, pale unapoambiwa kwamba mataifa mengine yote hawana toba, pale unapoambiwa kwamba ufalme wa mbinguni utakuwa hapa duniani, hiyo ndio toba. Unapoambiwa mambo yote hayo ukayala na ukayameng'enya. Ndio maana kuna mtu mwingine unaweza ukamhubiria Biblia lakini asiweze kuyameng'enya yale mambo uliyomwambia. Unaona? Unaweza kumhubiria Biblia lakini asiweze kumeng'enya yale mambo uliyomwambia. Hayo ni mambo ambayo yapo. Kwa hiyo tu sio kwamba unatakiwa uambiwe mambo yaliyoko sahihi, unatakiwa uambiwe mambo yaliyoko sahihi lakini uweze kuyameng'enya pia. Sio tu kuyameng'enya. Mtu mwingine anaweza akayameng'enya alafu akayatema, akayatapika. Uweze kuyameng'enya, kuyameza na yaweze kukuletea ule upate kukua. Ndio maana wewe ukila chakula unakuwa. Neno la Mungu hivyo hivyo, ukue kiroho, na wewe ifike sehemu uweze kwenda nje huko ukawahubirie wana wa Israeli, kwa sababu hiyo ndiyo kazi kubwa Israeli unaweza kupata. Hii ndio ofisi. Kama vile hapa duniani ofisi kubwa ni kuwa rais, ofisi nyingine zote zipo chini ya ofisi ya rais. Israeli ofisi kubwa ni kuwa nabii, kwenda nje huko na kuwaambia wana wa Israeli, tubuni kwa maana ufalme wa mbinguni umekaribia, tubuni kwa maana ule mwisho umekaribia. Mwisho uko karibu, unaweza ukatokea ndani ya miaka 2 au 3 ijayo. Hivyo ndivyo mwisho ulivyo karibu. Mlipuko wa magonjwa ambao tunasema ni tauni, utaona hapa kwenye Mathayo 24 ambao tunasema ni tauni, magonjwa mbalimbali. Neno la Mungu kuhubiriwa kwa mataifa yote hapa duniani, kila lugha. Sasa hivi ukiingia YouTube hakuna sehemu neno halihubiriwi. Na ninapoongelea neno hapa siongelei huko kwenye Ukristo na Uislamu. Ninaongelea naita Waisraeli, wana wa Israeli. Tupo kila mtaa, tupo kila sehemu, tupo BitChute, tupo Lambo, tupo YouTube, tuko Facebook, tuko TikTok. Kwa hiyo hii injili imeshahubiriwa katika mataifa yote hapa duniani kwa kupitia internet. Kwa hiyo sasa ule mwisho unakuja, ndio maana unaona mlipuko wa magonjwa. Ndio maana unaona nchi kama Ufaransa sasa hivi wanaanza kufunga mipaka. Ndio maana unaona Marekani sasa hivi wanaanza kufunga mipaka. Ndio maana unaona South Africa wanaanza kufunga mipaka. Ndio maana unaona Kenya tu hapo wanaanza kufunga mipaka. Ndio maana unaona Kenya hapa juzi walisema kwamba hauwezi ukawa mfanyakazi katika serikali pasipokuwa na chanjo. Kwa hiyo hiyo tunaenda kwenye kuuza na kununua. Ikitoka chanjo sasa watakuja wakwambie hauwezi, usipokuwa na microchip hauwezi kuuza wala kununua. Na sio hivyo tu, sasa hivi ukifanya video unaongelea microchip YouTube, una 90% ya hiyo video kufutwa. Sababu wanajua nini? Kwa sababu wanajua huu ndio ukweli. Kwa hiyo tunaishi katika wakati ambapo ule mwisho utakuja katika maisha yetu, sio tu katika maisha yetu, katika ndani ya miaka 2, 3, 4 au 5. Unaona? Kuna hawa wanasayansi wanakuambia kuna hivi viumbe kutoka sayari nyingine. Hiyo nayo imekuwa ni topic mjini, isipokuwa hapa Tanzania, kwa sababu wana wa Israeli wanaoishi hizi nchi za mataifa ya tatu, nchi za kimaskini, swala lao wao ni Instagram, swala lao ni kujibinua matako status, swala lao ni kuangalia porno tu. Mataifa ya Ulaya huko na mashariki ya mbali washaamka. Ukiingia YouTube hivi viumbe vyenye teknolojia kubwa kutoka sayari nyingine vinaonyeshwa, na hao ni malaika. Kama nilivyokuwa nakwambia, malaika wanapaa katika teknolojia ambayo hata Esau mwenyewe hawezi kujua ni teknolojia gani. Esau Edom ambao wanajiita kwa leo wazungu. Unaona? Anakwambia nanyi mtasikia, nanyi mtasikia, hiyo ni Mathayo 24:6, anakwambia nanyi mtasikia habari ya vita na matetesi ya vita hapa tu, hapa Mashariki ya Kati. Hapa juzi tu Irani wamedungua meli ya Israeli. Israeli wamedungua meli ya nani, ndege za Urusi. Unaona, Filipino wamedungua meli za China juzi. Saudi Arabia wanadunguana na Yemen kila siku. Lebanoni wanadunguana na Israeli. Kwa hiyo haya matetesi ya vita yatakuja yamalizike na kitu tunaita vita ya tatu ya dunia, ambapo vita ya tatu ya dunia ndio ule ole wa tatu. Biblia inakwambia kuna ole wa kwanza, ole wa pili na ole wa tatu. Ole wa kwanza ilikuwa ni vita ya kwanza ya dunia, ole wa pili vita ya pili ya dunia, ole wa tatu ni vita ya tatu ya dunia ambayo itakuwa nuclear. Na huo ndio utakuwa mwisho wa hii dunia ya wazungu. Na nyie watu ambao mmewekeza kwenye hii dunia ya wazungu, mmewekeza kwenye elimu ya mzungu, mmewekeza kwenye kazi za wazungu, unaona kwamba ukienda ofisini ndio umemaliza. Unaona kwamba wewe unapoenda kuwa engineer kwenye telecommunication, umeajiriwa kwenye kampuni ya simu, haya mambo yote yatafika mwisho, na mwisho wake ni vita ya pili ya tatu ya dunia ambayo itakuwa ni nuclear, ambapo hapo sasa kutaambatana na njaa, kutaambatana na magonjwa, na huu ni mwanzo tu. Unaona kuna watu mameneja wakubwa wakubwa, kwa mfano kama meneja wa Asas wa huko, alikuwa na Asas ya Arusha, yule jamaa kashakufa na ile ni corona. Watu wengi katika wabunge, madiwani, wanasiasa wanakufa kwa sababu ya tauni, na Yahawasha yataongea hapo. Kwa hiyo itakuja ifikie sehemu watu watakuja wagundue kwamba Biblia sio kitabu ambalo watu wenye akili walikaa chini wakaliandika, kwa sababu kila kilichoongelewa kwenye Biblia hata nukta kitakuja kutimia, ikiwemo njaa, ikiwemo watu kulana wao kwa wao.
Na kubwa kabisa inahusiana na anguko la Marekani kupitia vita ya tatu ya dunia ambayo itakuwa ni nyuklia katika mkono wa China na Urusi, ambapo China kwenye Biblia wanaitwa Medes, Urusi wanaitwa the Kings of the East. Kwa yule mpumbavu Gwajima huwa anajaribu kwenda kwenye hilo somo lakini hawezi kulidadavua kama lilivyo. Na Gwajima hakuambii alama ya mnyama nini, anaendelea kukuzungusha tu. Na nanyi mtasikia habari za vita na matetesi ya vita, angalieni msitishwe. Na kwa nini tusitishwe? Kwa sababu tutakuwa tunajua haya mambo yanaendaje. Kwa mfano wewe ukiwa unajua kwamba saa 6 za usiku utavamiwa na mwizi, hautakuwa na haja ya kuogopa, utajiandaa. Na sisi tunajua sasa hivi mwisho utakuja katika maisha yetu. Tutamuona mwana wa Adam katika maisha yetu. Sisi ndio kizazi cha mwisho. Mambo kama haya yatakapoanza kutokea na mambo mengine mabaya ambayo hata huwezi kuelezea kwa maneno, ambayo tukienda kwa hukumu za Mungu. Ndio maana nimeanza kwa kukuambia hukumu zinatoweka hapa duniani. Na watu wote wanaoishi duniani sasa hivi, ndio maana umeambiwa sasa hivi dunia imefikisha watu kama bilioni 8. Wazungu wanakuambia itafika sehemu hii dunia itashindwa kuwahimili watu waliomo. Watoto ni wengi hasa hapa Mbeya. Kwa nini? Kwa sababu watu wote waliozaliwa sasa hivi wamezaliwa kuja kusubiri hukumu. Hiyo ndio reincarnation. Wale wale watu waliokuwepo na Yesu wakamkataa ndio wao watu wamekuja sasa hivi. Ndio maana Yesu wakati anaongea na wanafunzi wake aliwaambia, wapo ambao wamesimama nami hapa ambao hawataonja mauti mpaka watakapomuona mwana wa Adamu akirudi mara ya pili na mawingu. Wale watu wote waliokuwa na Yesu washakufa, watamuonaje? Watarudi tena. Hii ndio tunaita reincarnation. Watarudi kuja kuhukumiwa au kuokolewa. Kwa sababu wale waliokuwa wamesimama na Yesu pale walikuwemo wanafunzi wake na watu ambao walikuwa hawamkubali, Mafarisayo na Masadukayo na watu wengine Israeli. Kwa hiyo wote wamerudi sasa hivi. Ndio maana kile kiliitwa ni kizazi cha mwisho, kile kizazi cha mwisho ndio kimekuja sasa hivi kupokea hukumu. Kwa nakwambia wakati huo watawasaliti nyinyi mpate ziki katika haya mambo yanayozidi kuendelea kutokea, mambo ya chanjo na nini. Itafika sehemu watu wataanza kusalitiana. Mfano kama huko Marekani sasa hivi wamekuja na sehemu ambayo unaweza ukamripoti mtu. Wanakuambia kwamba ukimwona mtu kama haeleweki au ukimwona mtu watakuja wafike sehemu watakwambia ukiona mtu ambaye anakataa chanjo, wanakuambia kwamba huyo ni adui wa taifa. Kwa sababu wameanza kuongea sasa hivi tatizo tena si corona, tatizo ni wewe unayekataa chanjo. Tatizo si magonjwa, tatizo ni wewe unayekataa alama ya mnyama. Kwa hiyo ndugu yako au mtu anayekujua ana haki ya kukuripoti. Sio hivyo tu, anapokuripoti atapewa donge nono. Na maisha yalivyo magumu sasa hivi na tunapoelekea huko maisha yatazidi kuwa magumu. Achilia mbali kuwepo na donge nono, mtu anaona kuripoti ni kitu kinachofaa. Na kwanza sasa hivi tunapovaa haya manguo tunakuja hapa kuhubiri, watu wengine wanaweza wakadhani kwamba sisi ni magaidi. Na huko Marekani kuna masheria mengi ya magaidi, magaidi wa ndani wa Marekani na magaidi wa nje ya Marekani. Na sisi tunaojiita wana wa Israeli weusi wametuweka katika hiyo category au katika hilo kundi la magaidi. Kwa hiyo haya mambo yote yatakapokuja pamoja, kutakuwa na kusalitiana, kutakuwa na kuingizwa gerezani, kutakuwa na kuuawa kwa ajili ya jina la Mungu ya hawa Bahashemu ya Washai. Kwa hiyo haya mambo si mambo ya kucheka. Haya mambo si mambo ya kufurahi. Haya mambo si mambo ya kushikana mikono na kushangilia. Kwa hiyo nitaendelea. Anakwambia ndipo wengi, anakwambia wakati huo watasalitiana nyinyi mpate ziki, nao watawaua, nanyi mtakuwa watu wa kuchukiwa na mataifa yote kwa ajili ya jina langu. Mataifa yote. Kwa hiyo hii ilikuwa inaongelea sasa hivi, sio kipindi kile. Kwa sababu kipindi kile mitume na manabii walikuwa wanajulikana pale Mashariki ya Kati tu na Asia kidogo na Ulaya kidogo, ambao ni Ugiriki na Rumi. Lakini sasa hivi mataifa yote wanatujua kwa njia ya internet. Unaona? Nawaambia ndipo wengi watakapojikwaa nao watasalitiana na kuchukiana. Tunapoelekea kwenye ziki huko, kutakuwa hakuna chakula. Wewe unamuona ndugu yako anakula kila siku ananenepa. Kwanza tu sio kwamba unamuona anakula na ananenepa shavu dodo. Wewe umechoka. Utakachokifanya utamfanyaje? Mtasalitiana na kuchukiana. Unaona?
Anakwambia na manabii wengi wa uongo watatokea na kudanganya, akiwemo Gwajima, Lwakatare, Mwamposa. Hawakuambia kwamba wewe ndio mwana wa Israeli, kwamba sisi ndio wana wa Israeli na Yesu yupo karibu kuja. Ilipotokea corona wanakwambia ombea corona iondoke, wakati unatakiwa uombee corona na magonjwa mengine yaje ili ule mwisho uje. Wewe unapoona machafuko duniani hautakiwi kuyaombea machafuko yaondoke, unatakiwa kuombea machafuko yazidi kuzidi ili Yesu aje mapema. Unapoombea machafuko yaondoke, unamaanisha kwamba ninapapenda hapa duniani na upenda huu ufalme wa wazungu, nataka niendelee kuishi humu, ndio unachomaanisha hicho. Lakini ukiombea machafuko na magonjwa yaende kuzidi, hapo ni sawa na unaombea Yesu arudi, kwa sababu machafuko yanapozidi, machafuko ziki inapozidi, Yesu atarudi, atarudi. Kwa sisi machafuko na ziki vinapotokea, magonjwa na vifo vinapotokea, tunafurahia. Ndio maana watu wengi hawatupendi. Kwa mfano inapotokea tuseme nini, inapotokea shida katika jamii, wanakufuata wewe, wanakuuliza wewe unalihusiana, unalichukuliaje hili swala. Kwa mfano labda watu fulani walikuwa wanasafiri kutoka sehemu moja kwenda sehemu nyingine, pata ajali wote wakafa, labda watu 50. Kwa sisi tunachukulia hiyo ni adhabu za hizo ni hukumu za Yahweh Hashem Yahushai, na ni jambo la kufurahia, kwa sababu tunauona mkono wa Bwana ukitenda yaliyo makuu kwa waovu, watu ambao hawataki kutubu. Hata na wewe ambaye hutaki kutubu utatendewa vile vile, utapata ajali, utavamiwa, utapata magonjwa, utapata korona, utakufa, au utasubiria mpaka vita ya tatu ya dunia itakuja ambayo italeta lile ziwa la moto. Na watu wanakwambia ziwa la moto lipo sijui chini wapi, ziwa la moto lipo hapa duniani. Na kuzimu ni hali ya maisha. Unaona? Kwa wanakwambia lakini mwenye kuvumilia hata mwisho ndiye atakayeokoka. Walokole wanakwambia wameokoka na wanajiita walokole, maanisha wameokoka. Lakini Biblia inakwambia utakapovumilia mpaka mwisho. Mwisho upi? Mwisho ni pale utakapomuona mwana wa Adamu anakuja. Huo ndio mwisho. Tena habari njema ya ufalme itahubiriwa katika ulimwengu wote kuwa ushuhuda wa mataifa yote, hapo ndipo ule mwisho utakuja. Habari njema ya ufalme wa mbinguni, ikiwemo na kukuambia kwamba wewe ni mwana wa Israeli, kwamba RFID microchip hiyo ni alama ya mnyama, kompyuta ndogo yenye ukubwa wa punje ya mchele. Kukuambia kwamba usichukue chanjo ya corona, hicho ni kifo. Kukuambia kwamba mataifa yote hawakupendi wewe, ndio maana walikupeleka utumwani. Tofauti na kanisani wanakuambia kwamba tupendane wote, tuishi wote kwa amani. Mpaka sasa hivi dini ina miaka kama 2000, lakini watu hatuishi kwa amani. Kwa nini? Kwa sababu hapa duniani hatukuwekwa ili tuishi kwa amani. Ndio maana Yesu anakuambia sikuja duniani ili kuleta amani, bali upanga. Nimekuja kuwatenga kati ya ndugu na ndugu, baba mkwe na mama mkwe, mjomba na jirani, jirani na jirani. Biblia inaendelea kukuambia nimekuja kuwasha moto. Tizama moto umekwisha kuwashwa. Msidhani nalikuja kuleta amani duniani, la, bali upanga. Ndio maana toka Wakristo anakuambia kwamba ombea amani, ombea amani, kutakuwa na amani, amani ya Bwana. Sasa hivi si wakati wa amani. Wanakuambia amani, amani, lakini sisi tulichukuliwa tukapelekwa utumwani. Amani, amani, watu weusi Marekani bado wanakufa. Amani, amani, watu weusi China bado wanakufa. Amani, amani, bado watu weusi Japani wanakufa. Unaweza ukasema haikuhusu hiyo, lakini kama hiyo haikuhusu wewe unasoma Biblia ya nini? Kwa sababu Biblia inahusiana na ukombozi. Biblia inahusiana na kupafanya hapa duniani wawe pale mahali pema pa kuishi. Biblia inahusiana na kutokomeza maovu, ikiwemo manyanyaso, ikiwemo kutokutoa haki. Na imefika sehemu watu wanaona kwamba sisi watu weusi hapa duniani kufa ni swala la sawa, ikiwemo Wakristo. Hawawezi wakakwambia. Wewe utaniuliza nimejuaje? Nimejua kwa sababu tukitolea mfano yule jamaa wa Marekani aliyekufa anaitwa George Floyd. Hakuna mkuu wa dini yoyote kuanzia Katoliki, Papa aliyesimama akasema hilo jambo ni jambo la kinyama. Kwa nini? Kwa sababu wanaona kwamba sisi tunastahili. Hakuna mtu aliyesimama na kuambia Marekani watubu kwa ajili ya sisi kutuchukua kwenda kutupeleka utumwani, tukawajengea ile Marekani, afu baadaye wakatutupa kwenye mageto, baadaye wakatutupa kwenye mazingira ya hali ngumu. Na wakati sisi Marekani ile ndio tumeijenga, tumefanya kazi bila malipo yoyote, tumefanya kazi kwa jasho, tumefanya kazi kwa damu, sababu ni watumwa wengi sana walikufa ile Marekani na mpaka ikafika pale unapoiona. Mtu mwingine unaweza kusema ni sawa. Sasa kama unaposema ni sawa, unaenda kanisani kufanyaje? Acha kwenda kanisani. Sema Mungu hayupo, kwa sababu Biblia inakwambia Mungu ni Mungu mwenye haki.
Na hupatiliza maovu. Maovu yakiwemo ni unyang'anyi ambao ndio wazungu wamefanya. Ndio maana ya ukoloni. Ukoloni ni unyang'anyi. Ukoloni ni wizi. Ukoloni ni ulaghai. Ukoloni ni mauaji, ambayo yote hayo Mungu anatakiwa ayalipe. Mungu anatakiwa atulipize. Na haya mambo yote hayaongelewi kwenye dini kwa sababu dini ni uongo. Dini ni ukoloni mamboleo. Wazungu walipoona wameshindwa kututawala kwa mtutu, wakaleta wanatutawala kimawazo, kidini. Wanakuambia kwamba dini imeandikwa na mtu mweupe. Sasa kama kitu kimeandikwa na mtu mweupe kinatuhusu nini sisi? Wana wa Israeli walikuwa ni watu weusi. Ndio maana unaona sisi tumeletewa dini, lakini sisi tumekuwa wana dini kuliko hata wazungu. Ndio maana sisi tulipoletewa Biblia tukaishikilia Biblia, wazungu tukawapa ardhi, kwa sababu Biblia ni kitu ambacho kinatuunganisha sisi na Mungu. Ndio maana kuna mtu mwingine anasema mbona sisi tulikuwa tunaabudu milima? Tulikuwa tunaabudu milima kwa sababu tulikuwa tunatafuta ile connection kati yetu na Mungu. Ngoja nikusomee Kumbukumbu la Torati 28. Kumbukumbu la Torati 28 68 nakwambia Bwana ambaye ni Yahweh Hashem Yashai atakutawanya katika mataifa yote tokea ncha hii ya dunia hata ncha hii ya dunia, nawe huko utatumikia miungu mingine usiyojua wewe wala baba zako, nayo ni miti na mawe. Unaona ni wakina nani hapa duniani walikuwa wanaabudu miti na mawe? Wabantu hapa Afrika, watu weusi na Malatino kule ndio walikuwa wanaabudu. Kwa mfano ukiangalia ile movie Apocalypto na yule jamaa Jaguar Paw, wale watu walikuwa wanaabudu nini? Walikuwa wanaabudu miti na mawe. Kila kitu kina muungu wake. Ukienda kuangalia ile movie, wale ni Wahindi wekundu na Malatinos. Kwa hiyo hii ni moja kati ya laana za sheria. Baada ya sisi kumkataa Yesu na kumkataa Mungu, tukawa tunatenda maovu kuliko hata mataifa. Mungu akatutupilia mbali. Ndio maana tuko utumwani. Hapa kwa mfano kama hapa Mbeya, Mbeya ni moja kati ya sehemu zenye ardhi zenye rutuba, lakini Mbeya ndio sehemu ambapo kuna maskini wengi. Ndio maana Biblia inakwambia litalaaniwa shamba lako, ardhi yako italaaniwa. Utakuwa na ng'ombe lakini hutaweza kula matunda yake. Hapo kwenye ng'ombe weka na ardhi. Lakini sasa hivi tumefika sehemu tunafikia mwisho wa haya mambo yote. Tumefika sehemu tunafikia mwisho wa haya mambo yote. Ndio maana Biblia inakwambia mwisho wa mambo yote umewadia. Unaona? Mwisho wa mambo yote umewadia. Kwa hiyo turudi kwenye Mathayo yetu. Tuendelee na mwisho wa dunia. Mathayo 24:18 nakwambia tena habari njema za ufalme wa mbinguni, habari njema za ufalme zitahubiriwa katika ulimwengu wote kwa ushuhuda kwa mataifa yote. Na Ukristo umeshahubiriwa kwa mataifa yote miaka 2000 iliyopita, lakini mwisho haujaja. Kwa hiyo hiyo sio habari njema ya ufalme wa mbinguni, Ukristo. Hii ndio habari njema ya ufalme wa mbinguni. Tunayaweka mambo yote wazi. Tunakwambia mambo kama yalivyo. Tunakwambia kwa nini wewe ni maskini. Tunakwambia kwa nini mzungu anakuchukia. Hayo ni mambo ambayo huko kanisani huwezi kuambiwa. Na hilo limekuwa ni fumbo kubwa kwa watu wengi. Hata watu wenye akili kama wakina Nyerere hawajui hilo swala. Kwa nini wazungu wanatuchukia? Na hakuna kitu kinaitwa kumchukia mtu bila kuwa na sababu yoyote. Wanatuchukia kwa sababu hatuna akili au kwa sababu ni maskini. Wewe kuna watu wangapi unawazidi akili na unawazidi hela lakini huwachukii kama mzungu anapotuchukia sisi? Kama mzungu anavyotuchukia sisi. Swala la mzungu kutuchukia sisi, hilo ni swala la kibibilia. Ni chuki ambayo huwezi ukaielezea kisayansi, ni chuki ambayo huwezi ukaielezea kihistoria, ni chuki ambayo huwezi ukaielezea kwa mahusiano ya kawaida ya binadamu, ni chuki ambayo unaweza ukaielezea kwa mambo ya kiroho. Tunarudi tena kwa Yakobo na Esau, kwa sababu Yakobo alichukua haki ya uzaliwa wa kwanza wa Esau. Ndio maana ile chuki ikapandwa miongoni mwetu sisi. Ndio maana mpaka juzi ulipokuwa unaangalia ile kombe la mataifa ya Ulaya, yule Mwafrika aliyekosa penalty, walikuwa wanamwambiaje? Walikuwa wanamwambia rudi Afrika we nyani, rudi Afrika we nyani. Karne ya 21 hii, karne ya sayansi na teknolojia, bado wazungu wanatuchukia. Kwa sababu sasa hivi kuna sheria nyingi, ndio hawawezi wakasema waziwazi. Hawawezi wakasema waziwazi kwamba wanatuchukia kwa sababu sasa hivi kuna sheria nyingi, lakini ndio hivyo wanatuchukia.
Unaona? Nakwambia basi hapo mtakapona chukizo la uharibifu lile lililonenwa na nabii Danieli. Chukizo la uharibifu ni nini? Watoto wa Esau kukaa pale kwenye ardhi yetu na kusema wao ndio wana wa Israeli. Limesimama katika patakatifu, chukizo la uharibifu. Nani mharibifu hapa duniani? Chukua watu peleka utumwani. Chukua watu wafanyie majaribio ya kisayansi. Unaona? Anakwambia ndipo walio katika Uyahudi na wakimbilie mlimani, naye aliye juu ya dari ashuke kuvichukua vitu vilivyo nyumbani mwake, wala aliye shambani asirudi nyuma kuichukua nguo yake. Wale wao wenye mimba na wanyonyeshao siku hizo, ombeni ili kukimbia kwenu kusiwe wakati wa baridi, wala siku ya Sabato, kwa kuwa wakati huo kutakuwapo dhiki kubwa. Na ndio tunayoiendea hapo, au tunaita kwa maana nyingine tunaita dhiki kuu. Dhiki kuu au dhiki kubwa, ambapo watoto wa Esau wataenda moja kwa moja wakijaribu kutu exterminate. Unaona? Watoto wa Esau wataenda moja kwa moja wakijaribu kutu exterminate. Endelee. Anakwambia Mathayo 24:21, anakwambia kwa kuwa wakati huo kutakuwapo na dhiki kubwa ambayo haijatokea namna yake tangu mwanzo wa ulimwengu hata sasa, wala haitakuwapo kamwe. Na kama siku hizo zisingalifupizwa. Ndio maana nakwambia inaweza kuwa ni miaka miwili, mitatu, mitano. Siku hizi zinatakiwa zifupizwe, sababu wewe ikifika sehemu hauwezi kuuza wala kununua. Watoto wako wanachukuliwa kutoka kwako ili tukulazimishe wewe upokee alama ya mnyama. Ziki na nini, hauendi kazini, magonjwa yamezidi haya, magonjwa ambayo yanaua watu. Hizo siku lazima zifupizwe. Pasina hivyo hakuna nafsi itaweza kuokolewa. Utaona hapa kama siku hizo zisingalifupizwa asingeokoka mtu yeyote, lakini kwa ajili ya wateule zinafupizwa siku hizo. Wakati huo mtu akiwaambia tazama Kristo yupo hapa au yuko kule, msisadiki. Kwa maana watatokea Wakristo wa uongo na manabii wa uongo, nao watatoa ishara kubwa na maajabu, wapate kuwapoteza kama yamkini hata walio wateule. Tazama nimekwisha kuwaonya mbele. Basi wakiwaambia yuko jangwani, msitoke; yumo nyumbani, msisadiki. Na hiyo kwamba nakwambia kutakuwa na Wakristo wa uongo, wanakwambia kwamba wakakwambia tazama, na watu watatokea wanakwambia kwamba mimi bwana ni Mesaya, tokea labda huko jangwani, huko Uarabuni au wapi kote kule. Na haya mambo yanawezekana kulingana na teknolojia ya Esau. Kuna kitu kinaitwa Project Bluebeam. Hiyo Project Bluebeam inaweza ikatengeneza hata Yesu, unamwona Yesu anakuja na malaika na parapanda zinapigwa. Hiyo ni teknolojia ya Esau. Unaposema Bluebeam ni mwanga, tunasema ni mwanga. Effect mbalimbali za mwanga unatengeneza mapicha kama unavyoona kwenye television. Hasa hayo mapicha tunasemaga ni picha za kawaida. Kuna picha zile tunaziita 3D. Zile picha zinaitwa 3D hazihitaji uwe na screen. 3D picture inaweza ikatokea ukaona mtu kama anatembea. Kwa hiyo wanaweza wakafanya kupitia teknolojia yao, kwa sababu hawa ndio, huyu ndio Ibilisi mwenyewe bwana. Hawa watoto wa Esau wao wanajiita wazungu walioudanganya ulimwengu wote. Unaona? Wanaweza wakafanya manuvo ukamwona Yesu anakuja.
Ndio maana unaonywa hapo, unaambiwa akikwambia yupo huku usiende, kwa sababu sisi tunajua Yesu atakujaje. Yesu atakuja na pepo za kisulisuli na kila jicho litamuona pale popote pale ulipo, na atakuja baada ya vita ya tatu ya dunia. Vita ya tatu ya dunia ikiwa inaendelea, yeye ndio atakuja pale katikati, na sio mzungu, ni mweusi, ni niga, ana nywele nyeupe, macho kama mwali wa moto. Na wakati anakuja, parapanda ya malaika wakuu itapigwa na wateule watanyakuliwa. Kwa hiyo hauna haja ya kudanganywa kwamba Yesu yuko huku, Yesu yupo huku, Yesu yupo huku, tazama nini nini na nini. Unaona? Unaambia kwa kuwa popote ulipo mzoga ndipo atakapokuwako tai. Ngoja 27 akamwambia, kwa maana kama vile umeme utokavyo mashariki ukaonekana hata magharibi, hivyo ndivyo utakavyokuwa kuja kwake mwana wa Adamu. Kwa kuwa popote ulipo mzoga ndipo watakapokusanyika tai. Lakini mara baada ya ziki ya siku zile, jua litatiwa giza na mwezi hautatoa mwanga wake, na nyota zitaanguka mbinguni, na nguvu za mbingu zitatikisika. Ndipo itakapoonekana ishara yake mwana wa Adamu mbinguni, ndipo mataifa yote, naambiwa ndipo mataifa yote ya ulimwengu watakapoomboleza, nao watamuona mwana wa Adamu akija juu ya mawingu ya mbinguni pamoja na nguvu na utukufu mwingi. Naye atawatuma malaika wote pamoja na sauti kuu ya parapanda, nao watakusanya wateule wote kutoka pepo nne, kutoka mwisho huu wa mbingu mpaka mwisho huu. Ndio kama mambo niliyokuwa nakuelezea. Yaani tu kama vile umeme ni sha, utamuona Simba wa Yuda huyo hapo. Unaona? Kama umeme unavyotoka. Akamwambia basi kwa mtini jifunzeni mfano wa tawi lake, ikisha kuchipuka na kuchunua majani, mtambua ya kuwa wakati wa mavuno u karibu. Nanyi kadhalika mnayaona haya yote, tambueni ya kuwa yu karibu mlangoni. Amini nawaambia, kizazi hiki hakitapita. Unaona yale mambo nilikuwa naongea kwamba kizazi hiki hakitapita, na mambo ambayo hawa shairi wanaongea. Kwa yale mambo nilikuwa siongei kwa matakwa yangu mimi, nilikuwa naongea mambo ambayo yameandikwa kwenye Biblia kwamba kizazi hiki hakitapita mpaka haya mambo yote yatatimia. Unaona? Wao ndio hivyo sasa. Ndio kwamba kizazi hiki hakitapita mpaka haya mambo yote yatatimia. Kile kizazi cha mitume na manabii kipindi kile kilipita, ni miaka 2000 kutoka sasa hivi. Lakini kile kizazi kimekuja tena. Hiyo inaitwa reincarnation. Ndio maana kuna mambo mengi huko kwenye Wakristo hawawezi kuelezea kwa sababu hii Biblia haikufunuliwa kwao. Unaona? Ndio kama vile Biblia inavyokuambia amewaficha haya mambo wakuu akawafunulia nyinyi. Unaona? Watu ambao hata hatuna PhD, watu ambao hata hatujasoma kiasi hicho, lakini Mungu ameweza kutufunulia mambo yote. Tunaweza kukuambia mpaka Yesu atakujaje. Tunaweza kukuambia mpaka ni teknolojia gani atakuja nayo. Ndio maana inaitwa kama umeme. Kwa hiyo zile teknolojia ile ya mbinguni, ile pepo ya kisulisuli inaenda kwa mfano wa umeme. Na hivyo ndio watanyakuliwa wateule mle. Huo ndio utakuwa kuwa mwisho, na mbele yake ufalme wa mbinguni utaanzishwa, ambao ufalme wa mbinguni utaanzishwa hapa hapa duniani. Tunaweza mpaka kukuambia kwenye ufalme wa mbinguni tutakuwa tunafanya nini. Mfano wa Kristo anakuambia hakuna kuoa wala kuolewa mbinguni. Kwenye ufalme wa mbinguni tutakuwa tunaoa na watakuwa kuna kuoa na kuolewa. Ile iliyo wanasema kwamba in resurrection, kuna tofauti kati ya resurrection na the kingdom of heaven. Resurrection kwa Kiswahili tunasema katika hukumu. Unaona? In resurrection, katika hukumu. Kwamba wewe unapokufa kinachofuata ni hukumu. Unaenda kwenye mbingu ya tatu huko. Unasubiria kuzaliwa ili uje utumikie hukumu yako. Kama ulikuwa jambazi unazaliwa kilema, kipofu au nani.
Sasa kule ulikuwa ukiwa unasubiria uzaliwe ili uje utumikie hukumu, kule hakuna kuoa wala kuolewa. Lakini kwenye ufalme wa mbinguni ambao utaanzishwa hapa duniani na Yesu atakuwa anatawala kutoka Yerusalemu, kwenye huo ufalme wa mbinguni kutakuwa na kuoa na kuolewa. Unatakiwa uweze kuyatofautisha hayo mambo. Wakristo wanakuambia kutakuwa kuna kuimba kwaya tu, hamna, kutakuwa tunafanya mambo yote kama sasa hivi tunavyofanya. Tofauti yake itakuwa tu taifa litakuwa linatawala kipindi hicho, itakuwa ni wana wa Israeli watakuwa wanatawala kutoka pale Yerusalemu, na mataifa yote watashika watakuwa wanafuata sheria. Hapa duniani kutakuwa tunaishi kwa kufuata sheria. Ndio maana kitabu cha Zekaria kinakuambia taifa lolote ambalo halita tutii litapigwa na mapigo. Na ndio maana Biblia tena inakuambia Yesu atawachunga mataifa kwa fimbo ya chuma. Kwa nini? Kwa sababu kuna baadhi ya mataifa watakuwa wanasema sisi tunataka kula nguruwe, sisi tunataka tukaabudu Mungu wetu ili tupate mvua. Tandika pale na fimbo ya chuma itahusika. Na watakao wanachunga mataifa wengine kwa fimbo ya chuma ni wana wa Israeli. Ndio maana Biblia kwenye Kumbukumbu la Torati 7:6 inakwambia nimewafanya kuwa taifa la wafalme na uzao wa kikuhani. Hao ni wana wa Israeli, watakuwa wafalme kwa mataifa, watakuwa makuhani kwa mataifa. Kama sisi wana wa Israeli tutakuwa na makuhani ambao ni kabila la Lawi, sisi kama taifa lote tutakuwa makuhani kwa mataifa mengine. Tutawasimamia waweze kufuata sheria, kwa sababu sisi hatutahitaji makuhani kama wa Kilawi, kwa sababu tutakuwa na miili mipya, hatutakuwa tukitenda dhambi. Katika ile process ya unyakuo tutabadilishwa, tutapewa miili mipya. Kwa hiyo kwenye ufalme wa mbinguni wana wa Israeli tu ndio hawatakuwa na uwezo wa kutenda dhambi, hawataweza kutenda dhambi, na hilo ndio agano jipya. Wakristo wanakuambia tunaishi kwenye agano jipya. Agano jipya ni pale ambapo wewe utakuwa hautendi dhambi tena, utapewa ule mwili mpya na hautakuwa unaweza kutenda dhambi tena. Na hilo agano jipya ni kwa ajili ya Mungu na wana wa Israeli tu. Ukienda kusoma katika kitabu cha Yeremia 31:31, wanakuambia sasa hivi tupo kwenye agano jipya, watu wote wanaokolewa. Na unaweza ukawa ni mtu ambaye unasema sasa mbona Yesu alisema nendeni kwa mataifa yote? Yesu aliwaambia wanafunzi wake waenende kwa mataifa yote kwa sababu wana wa Israeli mpaka Yesu anakuja walikuwa wamesambaa katika pande kuu za dunia. Ngoja nitakusomea. Hiyo ni moja kati ya laana za sheria kutoka Kumbukumbu la Torati 28. Kumbukumbu la Torati 28. Unaona 28:68 anakuambia Bwana atawatawanya katika mataifa yote toka ncha hii ya dunia hata ncha hii ya dunia kwa kupitia utumwa. Ndio maana Yesu akawaambia wanafunzi wake nendeni kwa mataifa yote, kwa sababu kule ndio kondoo waliopotea wa taifa la Israeli wapo kule. Sasa hivi tupo Australia, tupo Denmark, tupo kila sehemu. Hakuna nchi ambao maniga, Wahindi wekundu na Malatino hawapo. Tumefikaje huko? Tumefika kwa njia ya utumwa, ikiwa ni moja kati ya laana za sheria. Tupo South Africa, tupo Australia, tupo Russia, tupo mpaka Alaska huko ambao ni mwisho wa dunia huko kabisa, huko mbele ya Marekani. Tupo Japani nao ambao ni mwisho wa dunia kwa upande wa mashariki. Ndio maana Yesu akawaambia sasa, enendeni kwa mataifa yote. Ndio kinachofanyika sasa hivi, tumeenenda kwa mataifa yote. Kuna watu walioamka katika huu kweli na kuamini kutoka katika kila lugha kubwa hapa duniani unayoona. Kuna watu kuna watu wanaongea Kifaransa, kuna watu wanaongea Kiingereza, kuna watu wanaongea Kiitaliano, kuna watu wanaongea Kiswahili, kuna watu wanaongea lugha zote. Wamekuja na kujua kwamba zile ahadi zilizotajwa kwenye Biblia zinatuhusu sisi. Unaona? Ngoja tuende kwenye Matendo ya Mitume, Matendo ya Mitume 2:5 anakuambia, na walikuwako Yerusalemu Wayahudi wakikaa, watu wataua, watu wa kila taifa chini ya mbingu. Kwa hiyo hawa Wayahudi walitoka katika kila taifa chini ya mbingu, walikuwa wamekusanyika Yerusalemu katika sikukuu ya Pentekoste. Ndipo walipowasikia mitume wakinena kwa zile lugha. Na hiyo inakuja pale nyingine, nini maana ya kunena kwa lugha? Kwa hiyo ukienda sasa kwenye historia, mpaka Yesu, mpaka mitume wale, mpaka siku ya Pentekoste ambao mitume walishukiwa na Roho Mtakatifu, wana wa Israeli tayari walikuwa wakisha kusambaa katika kila taifa hapa duniani. Na ilikuwa ni sheria kwamba wana wa Israeli Walioko wanaishi ugenini wanatakiwa warudi Yerusalemu mara tatu kwa mwaka, kwa siku ya Pasaka, siku ya Pentekoste na siku ya sikukuu ya vibanda. Kuna ile inaitwa sikukuu ya vibanda ambayo itakuwa mwezi wa 9. Sikukuu ya Pentekoste ishapita na Pasaka ishapita. Kwa hiyo tulikuwa tunarudi mara tatu Yerusalemu. Kwa hiyo siku sasa ile ya Pentekoste ambayo ni mara ya pili, ya kwanza ni Pasaka, baada ya Pasaka ni sikukuu ya mavuno au ya Pentekoste, ambapo Wayahudi walikuwa wamekuja kama kawaida yao. Mara ya pili, mara ya tatu ni sikukuu ya vibanda ambayo iko mwezi wa 9. Sasa wakawasikia mitume wakiongea kwa lugha zile walikotoka kule. Kwa mfano kama kuna Myahudi ametoka Ethiopia, wale mitume walipokuwa wananena kwa lugha, kuna mmoja wapo alikuwa anaongea Kiethiopia. Mitume waliotoka Uarabuni akawasikia wale wakina Petro wanaongea Kiarabu, na hawa watu walikuwa ni Wagalilaya, watu ambao walikuwa hawajui Kiarabu. Ndio maana wale watu wakaanza kushangaa, hawa wamelewa kwa mvinyo mpya, mbona tuwasikia wakiongea kwa lugha zetu wenyewe? Hiyo ndio kunena kwa lugha. Kunena kwa lugha sio kuongea dabrakadabra dabrakadabra dabrakadabra. Kunena kwa lugha ni unaanza kuongea Kifaransa. Hiyo ndio nguvu za Mungu. Watu huko makanisani hawaamini hili swala kwa sababu hawana imani. Roho Mtakatifu akakushukia na kufundisha mambo yote. Unaweza ukashangaa mtu umeanza kuongea Kiingereza kama profesa hapo, au ukaanza kuongea kuhusiana na biology na hujawahi kusoma biology. Ndio maana Paulo kwenye Wakorinto 11, sio Korinto wa kwanza au 2 ile, anakwambia mtu anaponena kwa lugha kunatakiwa kuwepo na mmoja akiwa anafasiri. Kwa nini? Kwa sababu inamaanisha kunena kwa lugha ni unaongea lugha ambayo inaeleweka. Kwa mfano mimi naongea Kinyakyusa, alafu kuna watu hawaelewi Kinyakyusa. Ndio maana Paulo akakwambia kunena kwa lugha hakuna maana kama hakuna mfasiri. Na Paulo anakuambia ni bora mtu anayehutubu kuliko anayenena kwa lugha, na ile neno kuhutubu ni kutabiri. Au ni bora mtu anayewafundisha watu neno la Mungu kuhusiana labda na toba au ufalme wa mbinguni, anasoma maandiko kwa lugha ambayo wanaweza kuielewa kuliko mtu ananena kwa lugha. Na akaendelea kukuambia kunena kwa lugha kuna maana pale tu kunapokuwepo na watu ambao hawaamini. Kwa mfano wewe wanakujua kabisa wewe unaongea Kisukuma tu, hata Kiswahili hujui, ukaanza kuongea Kifaransa. Kuna watu ambao hawaamini wanaweza wakakupitia ile wakasema, ah, huyu Mungu wao kweli ni Mungu mkubwa. Na ndio ilikuwa lengo la mitume kunena kwa lugha pale kwenye Pentekoste. Swala la kwanza ile yule Roho Mtakatifu alipowashukia wakanena kwa lugha, kwa sababu karama za Roho Mtakatifu sio kunena kwa lugha tu. Karama za Roho Mtakatifu ni nyingi, na kunena kwa lugha ni moja kati ya ndogo kabisa, karama ya mwisho. Karama ya kwanza ni unabii na hutubu, utume na ualimu, ambao ni kuna watu wanaita wainjilisti wamekaa humo ndani. Kunena kwa lugha ni huko mwisho, na lengo la kunena kwa lugha ni wewe unawafanya watu wasioamini waamini. Na ndicho kilichotokea pale kwenye siku ya Pentecost. Leo wana watu wengi sana walitubu na kuamini. Sababu wewe unamsikia mtu Mgalilaya anaongea Kiarabu na hajawahi kufika hata Uarabuni. Au unanisikia mimi naongea Kifaransa sasa na unanijua kabisa. Kuna watu wengine wanasema huyu jamaa anajua Kifaransa. Wananijua kabisa mimi ni Ngosha, afu unanisikia naongea Kifaransa hapa. Kwa hiyo ni swala ambalo inaweza kufanya nikasema, ah, ngoja niamini. Kwa hiyo tuendelee. Kwa nakuja na Biblia yangu hapa. Matendo ya Mitume. Matendo ya Mitume. Matendo ya Mitume 2:5. Anakwambia na walikuwa kwa Yerusalemu Wayahudi wakikaa, watu wataua, watu wa kila taifa chini ya mbingu. Basi sauti hii iliposikiwa, makutano walikutanika, wakashikwa na fadhaa, kwa kuwa kila mmoja aliwasikia wakisema kwa lugha yake mwenyewe. Kwa hiyo hapa watu wanashindwa kuelewa kwa lugha yake mwenyewe, ikimaanisha kwamba kwa lugha mimi kama nimetoka huko wapi huko, kama nimetoka huko wapi huko, nasema labda Mauritania huko, namsikia mtu anaongea Kimauritania, au labda nimetoka Ugiriki huko, namsikia mtu anaongea lugha ya nyumbani kule Ugiriki ndani. Au kwa mfano kusema kwamba mimi ningekuwa Myahudi niende kule Uyahudi nimkute mtu wa Galilaya kule au mtu wa Israeli kule Tel Aviv anaongea Kinyakyusa. Huko ndio kunena kwa lugha huko.
Anakwambia wakashangaa wote, wakastaajabu, wakiambiana, tazama hawa wote wasemao si wa Galilaya. Kwa hiyo inamaanisha kwa nini wanaongea lugha zetu na wakati hawa ni wa Galilaya? Unaona sasa, sio kunena kwa lugha, sio adabla kadabla. Unaongea mambo yanayoeleweka, unaongea matamshi, unaongea lugha, unanena kwa lugha. Ndio maana inaelewa kunena. Unaona? Anakuambia imekuwaje basi sisi tukusikia kila mtu lugha yetu tuliozaliwa nayo? Kwa hiyo wanaongea wanaita kwa Kiswahili wanasema udimi. Udimi, wanaongea udimi wangu. Sawa na kumsikia mtu ambaye namjuaga ni Mnyakyusa, hajui hata Kiswahili vizuri, anaongea Kisukuma kabisa typical. Na akishamaliza kunena kwa lugha pale kumuuliza, hebu ongea tena Kisukuma, hajui. Hivyo ndio vipawa. Na moja kati ya vipawa vya Roho Mtakatifu ni vingi. Kunena kwa lugha ni moja kati ya vipawa vingi. Ilikuwa ni Wakorinto wa kwanza 14, sio 11. Korinto wa kwanza 14. Wakorinto wa kwanza 14, nitaanzia mstari wa kwanza. Anakwambia ufuateni upendo na kutaka sana karama za rohoni, lakini zaidi kwamba mpate kuhutubu. Kuhutubu ni kuhubiri. Wakona kwamba rais atalihutubia taifa, inamaanisha anaenda kuongelea kuhusiana na ajenda fulani. Na hapa sisi tuko tunaongelea ajenda za ufalme wa mbinguni. Kwa hiyo mtu anayeongelea ajenda za ufalme wa mbinguni, unapoongelea ajenda za ufalme wa mbinguni inamaanisha nini? Unatabiri mambo yanayokuja. Kwa hiyo Paulo anakuambia ni vyema zaidi mkitabiri au mkifundisha neno la Mungu. Maana yeye anenaye kwa lugha husema na watu, bali hasemi na watu, bali husema na Mungu. Maana hakuna asikiaye, lakini anena mambo ya siri katika roho yake. Basi yeye ahutubuye asema na watu maneno ya kuwajenga na kuwafariji na kuwatia moyo. Yeye anenaye kwa lugha hujijenga nafsi yake, bali ahutubuye hujenga kanisa. Nami nataka ninyi nyote mnene kwa lugha, lakini zaidi sana mpate kuhutubu. Kwa hiyo mtu anayetabiri ni bora zaidi kuliko mtu anayenena kwa lugha. Na watu anena kwa lugha nini? Kitu ambacho hata hakina umuhimu. Unaona? Anakuambia lakini zaidi sana mpate kuhutubu, maana yeye ahutubuye ni mkuu kuliko yeye anenaye kwa lugha. Kwa hiyo naongelea mambo ambayo yameandikwa hapa. Unaona? Isipokuwa afasiri ili kusudi kanisa lipate kujenga. Kwa hiyo mtu anapokuwa anaongea Kifaransa, anatakiwa awepo mtu anayeweza kufasiri Kifaransa. Wewe ukiendelea kuongea Kifaransa kwa Wanyakyusa, hakuna mtu ambaye anakuelewa. Ni sana sana unajijenga wewe nafsi yako. Hakuna mtu anayefaidika. Unatupotezea muda wetu. Ndio maana yake nyingine rahisi. Lakini swala ni kwamba kunena kwa lugha ni unaongea lugha ambayo inajulikana. Unaongea lugha ambayo ipo. Anakwambia ila sasa ndugu, nikija kwenu na kusema kwa lugha nitawafaidi nini? Unaona? Nitawafaidi nini isipokuwa nasema nanyi kwa njia ya ufunuo au kwa njia ya elimu na kwa njia ya hotuba na kwa njia ya fundisho. Unapotoa hotuba unafundisha. Unapotoa hotuba unatoa elimu, ambayo hiyo elimu itamjenga mwingine, naye huyo mwingine ataenda kutoa hotuba. Kwa hiyo kanisa litazidi kuzaa matunda. Unaponena kwa lugha sana sana watu watakushangaa tu, jamaa anaongea Kifaransa kwa Wanyakyusa maana yake nini? Unaona? Nakwambia hata vitu visivyo na uhai vitoapo sauti, ikiwa ni filimbi, ikiwa ni kinubi, visivyotoa sauti zisizo na tofauti, itatambulikanaje ni wimbo gani unaopigwa kwa filimbi au kinubi? Kwa maana baragumu ikitoa sauti isiyojulikana, ni nani anayejifanya tayari kwa vita? Vivyo hivyo na nyinyi msipokuwa na ulimi, neno lililo dhahiri Kwamba usipokuwa unaongea mambo yaliyo dhahiri, neno lile linenwalo litajulikanaje? Maana mtakuwa mkinena hewani tu. Yamkini ziko sauti za namna nyingi duniani, wala hakuna moja isiyo na maana. Bali nisipoijua maana ya ile sauti, nitakuwa kama mjinga kwake yeye anenaye, naye anenaye atakuwa mjinga kwangu. Vivyo hivyo na nyinyi, kwa kuwa mnatamani sana kuwa watu wenye karama za Roho, takeni kwamba mzidi sana kuwa nazo ili kulijenga kanisa. Kwa sababu hiyo, yeye anenaye kwa lugha na aombe apewe kufasiri. Maana nikiomba kwa lugha, roho yangu huomba, lakini akili zangu hazina matunda. Imekuwaje basi nitaomba kwa roho, tena nitaomba kwa akili pia? Mtaimba kwa roho, tena nitaimba kwa akili pia. Kwa maana wewe ukibariki kwa roho, yeye aketia katika mahali pa mjinga ataitikiaje? Unaona? Kwa hiyo hiyo ndio kunena kwa lugha. Unatakiwa uwe na mfasiri, sio unanena nena tu. Unaongea mambo ambayo watu hawaelewi. Unaenda kwa Wanyakyusa unaongea Kifaransa. Sana sana atakuona tu hili jamaa linajua vitu viwili vitatu, lakini labda uende ukanene pale kwa sababu upate mademu, upate sifa, lakini na ndicho ndio mambo ambayo yanaendelea kanisani. Kanisani umejaa uzinzi, kanisani umejaa upumbavu. Kwa mfano hapa Mbeya kwetu, huwezi kuamini watu wengi tu ni mashoga hapa. Wanaume wengi wanataka kufanya ndoa na wake zao kinyume na maumbile. Wanawake wakienda mahospitalini huko wanalalamika, wanawake wakienda kujifungua wanaambiwa kwamba mume wako alikuwa anakulawiti. Lakini mambo kama haya hayaongelewi kanisani. Mambo kama haya hayakemei kanisani. Kuna watu wengine wamekuwa wakienda kanisani kwa miaka 20 lakini hujamsikia mchungaji akiongelea haya mambo. Wachungaji hawakemei ulevi, wachungaji hawakemei utoaji wa mimba. Sasa hivi mwanamke mpaka anaolewa ameshatoa tayari mimba 5, na huyo ndio mwanamke wa kawaida. Mwanamke aliyetoa mimba 5 huyo ndio bikira wa sasa hivi. Mwanamke aliyetembea na wanaume 10 huyo ndio bikira wa sasa hivi mpaka anaolewa. Mambo kama haya hayaongelewi. Madada zetu wanajiuza, sio tu lazima mpaka uende Mafiati kule au Buguruni au Sinza. Dada zetu wanajiuza humu humu mtaani tu. Mwanamke anagongwa kwa chips. Na wewe kama umekasirika hilo neno kugongwa ndio hivyo sasa. Kama hutaki ondoka hapa. Mimi siko kufundisha na watu ambao kidogo tu ukiongea kitu ndio hivyo kugongwa. Kwani ni dhambi hiyo? Unaona? Ukimpa tu chips mwanamke ushagonga mpaka ukitaka umgeuze na nyuma ni wewe tu. Huku ndiko tulikofikia. Afu kuna mtu anakuambia tuombee amani hapa duniani, tuombee amani. Sasa unapoombea amani watoto wako watakuwa katika dunia gani? Watoto wako wanakuwa akitoka nje kucheza analiona shoga lile pale linapita, inaenda kugongwa. Unataka watoto wako wakulie kwenye hiyo dunia? Kwa sababu watu unapoona kwamba magonjwa kama corona yanatokea, hutaki, unaombea amani, unaombea amani gani? Mmomonyoko wa maadili umejaa kila sehemu. Mtoto wako wa kike akifikisha umri wa miaka 11 anatobolewa nyuma. Badala ya kufanya sasa imefika sehemu mpaka sasa watu itafika sehemu mpaka sasa nani wazazi mtakuwa na washauri watoto wenu, naambia at least kwamba unaambia kwamba at least mwambie huyo bwana wako atumie mbele tu. Utafikia huko, utafikia sehemu unamwambia kwamba at least mwambie huyo bwana wako atumie mbele tu. Utafika sehemu nyuma itakuwa ni kawaida. Wanawake watakuwa wanasimulia, hey, bwana wako amekufanya nyuma leo. Kama hajakufanya huyo sio mwanaume. Ndio mambo yaliyopo sasa hivi. Ni mambo ambayo nimekutana nao, ni mambo ambayo nimeyasikia kwa masikio yangu. Kwamba mwanaume usipofanya nyuma unaonekana hauna kitu. Hiyo ndio dunia ambayo mnataka watoto wetu wakulie. Hiyo ndio dunia ambayo unataka mtoto wako akulie. Inatakiwa ifike sehemu uanze kuomba mwisho uje. Inatakiwa ifike sehemu uanze kulilia ule mwisho uje. Mtume Petro anakuambia hasten is a day. Zifanye siku ziwe fupi, uombe kufupizwa kwa siku, kwa sababu Yahweh aliahidi kwamba siku zitafupizwa. Ndio unatakiwa ukifanya hiyo, unatakiwa uombee kufupizwa kwa siku.
Kuna nani naitafuta, najua ipo kwenye Petro wa pili 3:12. Petro wa pili 3, Petro wa pili 3, Petro wa pili 3:12 anakwambia mkitizamia hata ije siku ile ya Mungu. Kwa hiyo ndio unachotakiwa ufanye hiyo. Unatakiwa utizamie kuja kwa siku ya Mungu. Unatizamiaje? Kwa maombi, unaiombea siku ije. Unaiombeaje siku ije? Unaomba kwa sababu siku inakuja, kwamba siku ya Bwana inakuja na nini? Na hukumu. Tauni, kwa mfano kama corona, hiyo ni tauni. Unaposema tauni unamaanisha magonjwa, matetemeko, hukumu, watu wanakufa. Hiyo ndio maana siku ya mwisho, dhiki. Ndio maana ya dhiki. Dhiki inaletwa na magonjwa, dhiki inaletwa na njaa, dhiki inaletwa na shida mbalimbali, dhiki inaletwa na hukumu za hapa na pale. Hayo ndio mambo unatakiwa utazamie, unatakiwa utazamie siku ya kuja kwake Bwana. Anakwambia mkitazamia hata ile ije siku ile ya Mungu na kuhimiza, ambayo katika hiyo mbingu zitafunuliwa zikiungua na viumbe asili vitateketea na kuyeyuka. Unaona? Vitateketea na kuyeyuka. Ngoja niangalie ni 3, unaona? 3:12. Hiyo ndio nilikuwa naitaka kutizamia, au kwa Kiingereza tunasema hastening. Hastening. Una hastening, unafanya haraka. Siku ya Bwana unaifanyia haraka. Ndio maana tuko hapa nje tupo, ndio maana manabii walikuwa wanatuma kutabiri. Unapotabiri ni unatizamia. Ndio maana Yona alipoenda kutabiri kuhusiana na Ninawi, alitizamia Ninawi iangamizwe. Unaona, alienda kukaa mkabara na mji kuangalia uangamizwe. Hilo ndio lengo la wataua, unatizamia. Japokuwa Yona kile kitu alichokuwa anakitizamia kilikuwa hakitakiwi kitokee katika maisha yake. Kuangamizwa kwa Ninawi kulitokea wakati wa Tobiti, lakini Ninawi iliangamizwa. Hayo ndio mambo unatakiwa utizamie, unatakiwa utizamie unapotabiri kuhusiana na magonjwa hapa Tanzania, unapotabiri kuhusiana na machafuko hapa Tanzania, unapotabiri kuhusiana na kuanguka kwa ufalme wa Esau Edom, au kuna sema tunasema Ahibad Babal, kama tunasema destruction to Babel, anguko la Babeli. Unaombea anguko la Babeli, unaombea anguko la China, unaombea anguko la Urusi, na unaombea kuja kwake Yahawashai, na unamuomba Yahawa amtume mwanaye wa pekee Yahawashai haraka, kwa sababu Yahawashai asipokuja watoto wetu, mimi sasa hivi na mtoto wa kike mpaka nashindwa nifanyeje, kwa sababu kuwa na mtoto wa kike katika hii dunia imekuwa ni laana. Mtoto wa kike anafikisha miaka 9 tu kashagongwa na watu kama 10. Hiyo ni laana. Unatumia hela nyingi kumsomesha mtoto wa kike alafu anarudi na mimba kama 3 hivi nyumbani, au anaolewa na muhuni mwenzake, au anaenda huko anafundishwa kuvuta bangi. Akikuona baba yake anakuona kama anakuweza hivi. Mtoto wa kike akifikisha umri wa kuolewa ameshagongwa na watu kama 15. Utasema hujali, lakini hayo ni maisha gani ndugu yangu? Wewe unataka dunia ya hivi? Maisha gani haya? Unataka maisha gani haya? Dunia gani hii? Hautaki maisha ya utaua ambapo mtoto wako anaolewa kwa mwanamume mmoja. Wanaume tunarudishiwa afya zetu kama zamani. Tunaweza kuoa wanawake zaidi ya 1000. Sababu ndio ufalme wa mbinguni utakuwa hivyo. Mwanaume atakuwa na uwezo wa kuwa na wanawake hata 500, 1000, 3000, 2000, 10,000. Mimi mwenyewe ninaombea, ni moja kati ya wapenzi wa wanawake wengi wazuri. Na hiyo Mungu akipenda kwenye ufalme wa mbinguni niwe kati ya Watu miongoni mwa watu wachache mwenye wanawake wengi hata 10,000 afu wote wazuri. Unaona? Ndio hayo mambo tunayotazamia. Anakuambia we look forward for the kingdom of heaven, tunatazamia ufalme wa mbinguni. Watu hapa tumeacha udaktari tukaja kuhubiri Injili kwa sababu tunaelewa nini kinakuja. Tutazidishiwa mara 1000 ya udaktari. Kama mimi nilikuwa udaktari katika hii dunia ni mtu mkubwa. Ngeenda kusoma masters nikawa mtu mzuri tu, nikasomesha watoto wangu, nikawapa watoto wangu maisha mazuri, nikaoa mwanamke mzuri. Hata kama nikifa na miaka 40 au 50 haina shida. Lakini tunatizamia mbingu mpya na nchi mpya, kwa sababu hayo maisha yanayoota hayawezekani katika hii dunia. Haiwezekani kuishi maisha ya utauwa. Kama wewe haukubaliani na mimi, anza kuongea kweli kama kweli. Mtu kwa mfano kama mwanamke, ukienda kumtongoza mwanamke sasa hivi ukamuuliza, kwa sababu ili usitende, ili usizini, unatakiwa muulize mwanamke kwamba bwana una mtu. Kwa sababu siku hizi hata wanawake hawavai pete. Unashangaa anaanza kukuambia wewe bwana wangu anakuhusu nini? Wewe umekuja kuongea na mimi, ongea na mimi tumalizane. Dunia ambayo huwezi ukaishi maisha ya utauwa. Unaona? Dunia ambayo mtu unataka uwe daktari ili upate mianya ya kuiba. Hapo juzi tu kuna jamaa langu nilikuwa naongea naye anakuambia kwamba watu hawasomi ili wapokee mshahara, watu wanasoma ili wawe katika position ambao wanaweza kuiba zaidi. Unaweza kuiba na hawezi kwa kufanya kitu chochote. Je, ambaye hana nguvu ya kuiba? Hiyo inaitwa mwenye nguvu anaishi. Kwa hiyo inamaanisha nini? Hii dunia unaposema kama mwenye nguvu anaishi, unamaanisha kwamba ni dunia ambayo imetengenezwa katika swala la dhuluma. Mambo ambayo kanisani hawakwambii. Huu ndio ukweli. Ukianza kuongea huu ukweli utashangaa watu wanakuambia wewe na wewe wanakuambia kwamba na wewe. Ukianza kuongea kabisa ule ukweli unashangaa wanaanza kukwambia wewe na wewe bwana unataka tufanyeje sasa? Watu wanaweza wakajifanya wanaanza kanisani, lakini ukianza kuongea nao ukweli wanakuambia unataka tufanyeje sasa? Sisi dunia ndo tumeikuta hivi. Kwa hiyo kama wewe dunia umeikuta hivi ndio unataka iwe hivi. Wewe dunia kama umeikuta hivi ndio unataka iwe hivi. Sehemu ambayo hakuna haki, sehemu ambayo haki haitendeki. Mtu anafanya lolote analotaka kulingana na anavyojisikia. Lakini ule mwisho unakuja, wasio haki wote watatandikwa. Tuende kwenye Zaburi 10. Zaburi 10 ni moja kati ya zaburi nzuri sana. Dunia ambayo mwanaume ukifikisha miaka 20 unaanza kupata pressure. Unaanza kuumwa, mara unaanza kuvimba miguu. Na tunamshukuru Mungu kwa sababu anatulinda. Isingekuwa hivyo tusingekuwepo hata hapo tunaongea na wewe. Kwa sababu katika miaka sasa hivi nina miaka mingi, nimeshavuka 25. Ni umri ambao mtu unapata pressure, umri ambao mtu unapata ukimwi. Sababu ndio umri ambao unaanza kuingia kwenye mahusiano na watu wengi. Wanawake wenye miaka 25 ambao hawana pesa ni warahisi kama kitu chochote unachokiona wewe. Wametembea na wanaume wengi kwa sababu wanataka kuolewa tu. Kwa hiyo wanagawa wanavyotaka. Umri ambao sasa hivi tunaishi maisha ya kukaa tu, pressure hii hapa, kuvimba miguu, kufanyaje, magonjwa yote hayo. Ni dunia ambayo sisi hatutaki kuishi kwenye dunia kama hii. Kwa hiyo kwa rehema za Mwenyezi Mungu tutaweza kuishi, tutakuwa na afya nzuri kulingana na Mwenyezi Mungu, na hayo ndio maombi yetu, na wewe unatakiwa uombe afya nzuri. Unaona? Kwa hiyo hii ni Zaburi ya 10:1, nakwambia Bwana, kwa nini wasimama mbali? Ndio tunachomwambia yeye hawa Bawashem ya Shai, kwa nini wasimama mbali? Mambo yote yanayoendelea hapa duniani na sababu za magonjwa, kwa nini unaugua ukiwa mdogo hivi? Magonjwa tunayougua sasa hivi tukiwa na miaka 20 walikuwa wanapata babu zetu na miaka 90 huko. Kuta mtoto mdogo unapata pressure ya nini unaitoa wapi wewe? Kwa sababu ya vyakula vinavyotoka magharibi huko, madawa yanayotoka magharibi huko, chanjo zinazotoka magharibi huko zinakuua pole pole. Watu wamekuja kushtuka kwenye chanjo ya corona, lakini chanjo inakuua. Yale machanjo yote uliyopewa ukiwa mdogo yanakuua yote hayo. Mbona baba zetu waliozaliwa kijijini huko hawajapewa chanjo hata moja, lakini wanaishi vizuri? Unaona? Kwani kujificha nyakati za shida kwa kiburi chake asiye haki, mnyonge anafuatiwa kwa ukali. Kwa kiburi chake asiye na haki, ambayo huyo ni Esau Edom, Na hawa watu ambao wako kwenye madaraka huko kwa viburi vyao, mnyonge anaangamia. Na tunamwambia kwa nini Yahaba Hashem Yashai wajificha mbali? Naendelea, anakwambia kwa kiburi chake asiye haki, unaambiwa mnyonge, anakwambia mnyonge anafuatiwa kwa ukali, unaambia na wanaswe kwa kila dhidho hizo walizoziwaza. Maana mdhalimu hujisifia tamaa ya nafsi yake. Unaambia kwamba mdhalimu hujisifia tamaa ya nafsi yake mwenyewe. Anakwambia na mwenye choyo humkana Bwana na kumdharau. Mbona naambiwa mwenye choyo humkana Bwana na kumdharau? Mwenye choyo ni nani? Ndio nyinyi mnaosema kwamba wenye nguvu wanatakiwa waishi. Sisi wenye nguvu tunaishi maisha mazuri, asio kuwa na nguvu imekula kwao. Anakwambia mstari wa 12 nitaruka, anakwambia Bwana ambaye ni Yahaba Hashem Yashai, uondoke Mungu, uinue mkono wako, usiwasahau wanyonge. Kwa sababu wewe lazima tu utaumwa malaria, utaenda hospitalini utapewa yale madawa, lazima utaumwa kitu hiki na hiki, utapewa hospitalini yale madawa. Na sisi kwa wengi wetu tusipojua madawa ya asili, kwa hiyo lazima uende tu. Ndio maana wewe ni mnyonge. Ndio maana wewe kama mnyonge unatakiwa mlilie Bwana atende haki. Unaendelea. Nakwambia Bwana uondoe Mungu, uinue mkono wako, usiwasahau wanyonge, kwani mdhalimu kumdharau Mungu akisema moyoni mwake hatapatiliza. Unaona, na watu wengi wanasema kwani hii dunia tumeikuta iko hivi hivi, hakuna hukumu hapo itatendeka. Unaona? Umeona, maana unaangalia madhara na jeuri, uyatoe mkononi mwako mtu duni ukuachia nafsi yake, maana umekuwa msaidizi wa yatima. Uvunje mkono wake mdhalimu, na mbaya uipatilize dhuluma yake hata usione. Bwana ndiye mfalme milele na milele, mataifa wamepotea kutoka nchi yake. Bwana ameisikia tamaa ya wanyonge, utaitengeneza mioyo yao, utalitega sikio lako ili kumhukumu yatima naye aliyeonewa, binadamu aliye na udongo asizidi kudhulumu. Ndio maana Biblia inakwambia binadamu aliye udongo asizidi kudhulumu. Kwa hiyo ndio hapo naambia kwamba Mungu ainuke na awahukumu wasio na nini, wasio na kweli, sio na haki. Zaburi ya 17:13 na kumalizia na Zaburi ya 17:13. Zaburi ya 17:13 nakwambia Bwana usimame, umkabili, umuinamishe kwa upanga wako, uniokoe nafsi ya mtu mbaya. E Bwana, kwa mkono wako uniokoe na watu wa dunia hii ambao fungu lao li katika maisha ya haya, na watu ambao fungu la maisha yao li katika maisha haya. Nataka kuwa waziri, nataka kuwa mwanasiasa, nataka kuwa daktari. Kwa hiyo fungu lako unalihesabu na haya maisha sasa hivi ambayo yanapita, ambao miaka 40 haijalishi wewe ni daktari nani, miaka 50 utakufa.
Ukizidi sana 65. Wewe na mtu ambaye ameishi maisha yake ya kawaida hamna tofauti. Umekufa, umewacha watoto wako na wajukuu. Shangaa watoto wako na wajukuu yale yamegeuka kuwa mashoga au imefanyaje? Au na yenyewe yameugua yakapata magonjwa ya moyo. Ndio maisha yaliyoko sasa hivi hapa. Kwa hiyo Mungu atawalipiza wanyonge. Mungu atawatendea haki wanyonge. Unaona? Ambao wanyonge hapa duniani ni taifa la Israeli, kwa sababu taifa la Israeli sasa hivi ndio tunaishi maisha magumu kuliko kila mtu. Mali zetu tunanyang'anywa, tulichukuliwa kwenda utumwani. Ndugu zetu wanaoishi Marekani huko, mapolisi kila siku wanawaua. Ukikutana tu na polisi ukaingiza mikono mfukoni, ashakuua. Anafikiria kwamba unatoa silaha. Ukienda mahakamani Marekani hauna haki. Shenda tu Marekani ukaona huyu ni mweusi tayari. Kwa hiyo hayo ndio machache, nitamaliza kwa kumpa sifa na utukufu ya Hawa Bahashem ya Washai Bahashem Akaha Kadash Abadi Babali DTA, ambayo Abadi Babali tena ni anguko kwa Marekani kupitia vita ya tatu ya nyuklia. DTA ni destruction to America, kwa sababu anguko la Marekani ndio ufalme wa mbinguni unakuja. Wewe unapoamka asubuhi unaiona Marekani, unajua ufalme wa mbinguni hauji. Kwa hiyo Marekani ikianguka, ufalme wa mbinguni upo. Marekani isipoanguka, bado. Ndio maana tunahimiza kuombea anguko la maadui zetu. Kwa hiyo nitafunga, tukutane wiki inayokuja.